Kwa jina naitwa Saada Seif Shabibi. Watu wengi wameniuliza swali hili kwamba kwa nini kampeni ya Mti Wangu Uchumi Wangu nimeizindulia Morogoro. Morogoro kuna kitovu cha chuo kikuu Tanzania nzima ambayo ni nembo ya taifa ambayo kwa kifupi inajulikana kama SUA. Kwa hiyo kampeni ya Mti Wangu Uchumi Wangu ni kampeni kubwa sana ambayo kwa kima cha chini tumeipa programu ya miaka 5. Kwa nini Mti Wangu Uchumi Wangu? Mazingira ni fursa na mazingira ni wajibu wa kila mtu katika kuyalinda na kuyatunza, kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu katika nchi, yani kijamii, jamii nzima, serikali, wadau, yani dunia nzima, wana viumbe hai vyote ambavyo viko katika dunia, kwa sababu hata katika kuumbwa dunia Mungu alianza kuumba mazingira ndo akaja kumuumba mwanadamu, kwa sababu mazingira ni kitu muhimu ambacho angeanza kuumba mwanadamu kabla ya mazingira, huenda labda tusingekuwa tunakabiliana na haya matatizo ambayo tunayo. Lakini kwa umuhimu yalianza kuumbwa mazingira kisha akaumbwa mwanadamu, kwa maana mwanadamu hawezi kuishi wala kusurvive bila kuwa na mazingira. Hata hii hewa tunayovuta ni kwa sababu ya hii miti iliyotuzunguka. Pamoja ni swala la kujitolea na ni wajibu kwa kila mtu, lakini nikaja na tafiti binafsi ambayo sio rasmi. Mti ni fursa na mti ni uchumi ambao tumekuja kufanyia tafiti, Mheshimiwa mgeni rasmi. Tunaunga mkono juhudi za serikali katika kupambana na swala zima la ajira. Kwa hiyo katika kuunga jitihada hiyo tukaja na fursa ya mti kama ni sehemu ya kupambana na swala zima la ukosefu wa ajira, kwamba vijana wanaweza kuchangamkia fursa katika mazingira na wakaweza kujiajiri. Mheshimiwa, sasa hivi kuna upotevu wa miti ya asili mingi sana katika nchi yetu. Mininga inapotea ambao ni uchumi mkubwa sana katika nchi yetu. Kuna miti mingine mingi ambayo ilikuwa ni nembo ya, yani Tanzania ilikuwa ina uchumi mkubwa. Sasa hivi hata ukitaka furniture ambayo imetengenezewa mti ambao ni imara wa mninga au jamii hiyo huwezi kuipata. Kwa hiyo Mti Wangu Uchumi Wangu tumekuja na kampeni ya kurudisha ule uoto wa miti ya asili na uoto wa miti ya sasa hivi ambayo inaendelea kubuniwa siku hadi siku. Uchumi wa mti kitaifa ni kuweza kuwekeza katika kilimo cha miti ambayo tutapata mbao na bidhaa zote zinazopatikana katika zao la miti. Lakini tuna uchumi wa mti kimataifa. Lakini hatutouza labda miti au magogo, tutengeneze viwanda, Mheshimiwa mgeni rasmi, ambayo itakuwa ikitengeneza mbao au bidhaa zinazotokana na ile miti itakayokuwa na nembo ya nchi yetu, ya bendera yetu au nembo ya nchi yetu, itauzwa nje ya nchi, kwamba Tanzania ijulikane kimataifa kwamba kuna miti aina fulani dunia nzima inapatikana Tanzania. Lakini uchumi mwingine kimataifa ni kwamba labda tunaweza kuona Mheshimiwa mgeni rasmi, mkatusaidia kukutana na mabalozi tukaweza kushare hizi idea. Kwa mfano labda China au nchi yoyote ya nje, kwamba katika nchi ile ni zao lipi la mti ambalo linatumika katika uchumi wa taifa lile, ili tuangalie pamoja na watafiti wa nchini kwetu zao lile la mti linapatikana wapi Tanzania. Kwa hiyo tuwakusanye vijana, wapewe mitaji, wapewe maeneo, waweze kulima kile kilimo cha ile miti, kisha kupitia mabalozi, kupitia serikali tuweze kuunganisha soko kwamba kwa mfano ule mti unastawi Morogoro, kwa hiyo ukishakuwa tayari unatoka Morogoro moja kwa moja unaenda China. Hii itasaidia kutoa fursa ya uchumi katika nyanja ya kimataifa. Hiyo ni kwa ufupi tu kwa nini Mti Wangu Uchumi Wangu, nikielezea katika swala zima la uchumi. Lakini kuna swala zima la mti wa uchumi katika swala la lishe. Tuna miparachichi, tuna machungwa na kitu kingine. Tunaweza tukalima kwa wingi, hali ya kuwa tunalinda mazingira, lakini pia tukawa na viwanda vya kutengeneza juice za fresh ambazo zinatumia matunda hayo. Kama sasa hivi mgeni rasmi unashuhudia zao la parachichi lilivyokuwa limekwenda kimataifa. Lakini tukifanya tafiti zaidi, kuna mazao mengi ambayo yanaweza kwenda kimataifa nje ya parachichi.
Niwapongeze sana Movement, Sada Movement. Mmefanya kazi ambayo kwa kweli Morogoro hapa tunaihitaji sana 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 sana, na ulivyochagua kuja Morogoro hukukosea.
Kama ulivyowasikia watu wa MOROWASA walivyosema, hali ya mazingira ya Morogoro hasa upande wa miti ni tatizo kubwa sana sana sana. Tunajitahidi lakini bado hatujalikamilisha. Lakini kwa msaada wenu nayo mnavyokuja mnazidi kutupa nguvu kuweza kumaliza tatizo hili. Sasa mimi niseme machache tu. Sisi kwa upande wetu, hasa mlipokuja hapa eneo hili la Mindu, ni eneo ambalo wananchi wote wa manispaa ya Morogoro tunategemea maji kutoka hapa bwawa la Mindu. Kwa hiyo hamkukosea kuja kupanda miti hapa, na tunahitaji miti kwenye vyanzo vyetu vya maji vyote. Mimi nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwanza anatimiza miaka miwili kwa kazi nzuri anayoendelea kuifanya, na ameshatufanyia kazi kubwa katika mazingira ya maji, kumtua ndoo mama. Morogoro ametupatia pesa kwa ajili ya mradi wa maji karibu bilioni 180 ambazo zitatumika kwenye mradi wa huu wa Mindu mnaouona hapa. Kwa hiyo hili bwawa lina gharama kubwa kwa ajili ya kuwapatia wananchi wa Morogoro maji. Pia ametupatia pesa zingine kwa ajili ya miradi midogo midogo ilikuwa kwenye kata zetu. Mradi mmoja huko Bigwa Kilakala tumeshauzindua na maji sasa hivi wananchi wa kule wanapata. Tunahitaji na kule nako kwenye vyanzo vya maji tutunze mazingira na hasa kupanda miti katika vyanzo vya maji. Kwa hiyo mimi niseme kazi ya leo hii tuliyoifanya, naamini tumemuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mama Samia oye! Mitano tena.
Na ndio maana tunasema mama mitano tena.